Mombasa and Kisumu.
Siasa laendelea kupanda huku kiongozi wa upinzani Raila Odinga akijiondoa kutoka kinyang'anyiro cha Oktoba 26. Kilimo cha kisasa kisichotumia udongo chazua matumaini kwa wakulima Tanzania. Kampuni tajika katika biashara ya mafuta hususia kongamano la mafuta Juba, Sudan Kusini. Mapigano yanayoendelea DRC Congo yasababisha maelfu ya raia kutorokea Zambia wakihofia maisha yao.
Karibu mtazamaji, na tuanze na taarifa za siasa nchini Kenya ambapo mgombezi wa muungano wa Third Way Alliance ambaye ni Ekuru Aukot aliweza kuruhusiwa na idara ya mahakama kuweza kushiriki marudio ya uchaguzi pamoja na tume ya uchaguzi na mipaka IEBC kuweza kutoa ratiba ya wagombezi ambao watakuwepo katika uchaguzi ambao ni wa tarehe 26 Agosti. Lakini kinara wa muungano wa NASA Raila Odinga amejiondoa wiki hii. Mkuu wa kitengo cha Kiswahili hapa KTN News Paul Nabiswa ndio anatufungulia jamvi la Afrika Mashariki.
Hali ya siasa imechafuka nchini Kenya. Kumekuwa na maandamano makubwa katika mji mkuu wa Nairobi, Mombasa ambao ni mji wa pili wa Kenya na Kisumu ambao ndio mji wenye ufuasi mkubwa wa kiongozi wa upinzani nchini Kenya Raila Odinga. Odinga ambaye ni mwanawe aliyekuwa makamu wa kwanza wa rais wa Kenya hayati Jaramogi Oginga Odinga alijiondoa kugombea urais mapema wiki hii na kusisitiza kuwa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC na chama tawala cha Jubilee wana lengo la kumwibia kura. Sadfa kubwa ni kuwa mpinzani wake mkuu Rais Uhuru Kenyatta ni mwanawe rais wa kwanza wa Kenya hayati Mzee Jomo Kenyatta.
And gentlemen of the press, we have a very important statement to issue to the nation of Kenya today. This statement is the National Super Alliance Coalition statement on the withdrawal of the candidature of Right Honorable Raila Amolo Odinga and His Excellency Stephen Kalonzo Musyoka in the presidential election scheduled for 26th October 2017.
Lakini siku moja baada ya hapo, mahakama kuu ikamruhusu mmoja wa wagombea urais ambao hawakuwa maarufu, Daktari Ekuru Aukot, kujumuishwa katika kinyang'anyiro cha urais.
We want to relish this moment, enjoy the opportunity being given, and definitely confirm to Kenyans that we shall be in that ballot as it's been ordered by the ICOD.
Kutokana na maandamano ya upinzani nchini Kenya, yaani NASA kukithiri, Alhamisi juma lililopita, kaimu waziri wa usalama wa Kenya Fred Matiang'i akaharamisha maandamano katikati ya miji mikuu mitatu nchini Kenya, yaani Nairobi, Mombasa na Kisumu.
We will not allow demonstrations within the central business districts of Nairobi, Mombasa, and Kisumu. That we shall prefer charges against the said Mr. Magaya, and we are waiting for the report on the damages caused so as to quantify the value of the claim.
Hata hivyo, onyo la Waziri Matiang'i ambaye ni mmojawapo wa mawaziri wenye misimamo mikali katika serikali ya Bwana Kenyatta lilianguka kwa sikio la upinzani lilokuwa limekufa wala halina haja kusikia dawa.
Good afternoon, ladies and gentlemen. Due to the time and the
Moses Wetangula ni mmoja wa viongozi wakuu wa NASA na seneta wa Bungoma, eneo linalopatikana magharibi mwa Kenya, mojawapo ya ngome muhimu za Raila Odinga.
This afternoon, after I heard what Matiang'i was saying, I sent him this message via SMS. Mr. Matiang'i, why don't you engage a lawyer to advise you on the constitutionality of your actions, utterances, and threats to innocent Kenyans? You have no power or capacity to ban lawful protests and or demonstrations. You know what he replied? A single word: nonsense. And I simply sent back an SMS to tell him, that is exactly what you are.
Siasa za Kenya zilikuwa na mkorogo zaidi wakati chama tawala cha Jubilee kilipowasilisha mswada bungeni wa kubadilisha sheria za uchaguzi. Upinzani ukasusia shughuli hiyo. Rais Kenyatta amepokea sheria hizo na ana siku 14 kwa mujibu wa sheria za Kenya kutia saini. Muungano wa upinzani umekuwa ukifanya maandamano siku tatu kwa wiki, lakini wiki ijayo yatafanyika kila siku kuanzia Jumatatu. Juhudi za jamii ya kimataifa kumshawishi Bwana Odinga kuridhia kushiriki uchaguzi wa Kenya zimegonga mwamba. Jambo muhimu kutaja ni kuwa Odinga ana ushawishi mkubwa miongoni mwa wafuasi wake. Kumekuwa na wasiwasi mkubwa nchini Kenya baada ya mahakama ya juu nchini humo kufutilia mbali matokeo ya urais baada ya kuthibitisha kuwa ushindi wa Bwana Kenyatta haukuwa halali. Katika kipindi hiki nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki hazijasema kitu. Lakini muhimu kutaja ni kuwa Rais wa Tanzania John Pombe Magufuli ni mkuruba wa karibu wa Raila Odinga. Uchaguzi unatakiwa kufanyika Oktoba 26, lakini upinzani umesema hautoshiriki uchaguzi huo hadi waondoke afisini maafisa wakuu wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC, akiwemo afisa mkuu mtendaji Bwana Ezra Chiloba. Kwa sasa yetu ni macho tu. Paul Nabiswa, KTN News, Afrika Mashariki.
Na asante sana Paul Nabiswa, na tusalie na masuala ya uchaguzi na nikupeleke katika taifa la Liberia ambapo walipiga kura mapema wiki hii, na kufikia sasa mchezaji kabumbu George Weah ambaye amewahi kuchezea timu kama vile PSG ya Ufaransa sawa na AC Milan ya Italia na klabu ya Chelsea nchini Uingereza huenda akatangazwa rais wakati wowote kuanzia sasa. Hii ni kutokana na kwamba idadi ya kura zilizopigwa kufikia sasa yeye ndio alikuwa akiongoza. Kwa mengi zaidi, Shadrack Miti na maelezo.
Kwenye kura hizo zilizopigwa siku ya Jumanne, mwanasoka wa zamani George Weah alikuwa akiongoza kufikia siku ya Ijumaa. Takwimu kutoka tume ya uchaguzi nchini Liberia zilimuonesha Weah akiwa mbele katika majimbo 11 kati ya majimbo 15, japo kura zote hazikuwa zimehesabiwa. Uchaguzi ukiwa umewahusisha wagombea 20, waangalizi wa uchaguzi wakiwemo wale wa kimataifa wamebashiri kuwepo duru ya pili ya kura.
Proper polling place, and with them being permitted to Liberia is set to see a dramatic reduction.
Mwenyekiti wa tume ya uchaguzi nchini Liberia ametoa onyo dhidi ya watu au mirengo kujitangazia matokeo hadi hesabu rasmi ijumuishwe kikamilifu na kutangazwa na tume.
The most remarkable aspects of this is that despite the frustration, despite the heat, despite people being hungry, it was another example of the peaceful approach, the ability of the Liberians and the desire for Liberians to be determined to cast their vote. People were forced to wait and they waited. People were forced to wait and they waited peacefully. And that was a remarkable testament, again, to the will of the Liberian people to continue this peaceful and democratic process.
Our observers have been in the field in all 15 counties. Our observers have seen in the main that it was a peaceful election, conducted well. Yes, there are some challenges. Those have been noted. We can talk about those. But in the main, the actual election day was peaceful, which is very important.
Kulingana na katiba ya Liberia, matokeo rasmi yanastahili kutangazwa kufikia Oktoba 25, huku mshindi akitakiwa kujizolea zaidi ya asilimia 50 ya kura zilizopigwa ili kuzuia duru ya pili. Ingawa yupo kifua mbele, George Weah anapelekana unyo kwa unyo na makamu wa rais Joseph Boakai. Ishara za wawili hao kumenyana tena kwenye mkumbo wa pili zipo. Kuelekea mwishoni mwa juma, takwimu zilionyesha kwamba ni takriban asilimia 40 ya kura zilizopigwa kwenye zaidi ya vituo 5,300 vya kupigia kura. Mwanasoka huyo wa zamani alikuwa akiongoza kwa asilimia 39.6 akifuatwa kwa karibu na makamu wa rais Joseph Boakai aliyekuwa na asilimia 31.1. George Weah mwenye umri wa miaka 51 aliwahi kuzichezea timu kubwa barani Ulaya kama vile AC Milan ya Italia na PSG ya Ufaransa.
Chama chake cha Congress for Democratic Change kinashirikiana na vyama vingine viwili kikiwemo kile cha National Patriotic Party chake aliyekuwa rais wa zamani ambaye kwa sasa anahudumia kifungo huko Uingereza, Charles Taylor. Mgombea mwenza wake ni Jewel Howard Taylor, mke wa zamani wa Charles Taylor. Mshindi kwenye uchaguzi huu atamrithi Ellen Johnson Sirleaf anayekamilisha muhula wake baada ya kuwa rais wa kwanza mwanamke barani Afrika. Shadrack Miti, KTN News, Afrika Mashariki.
Rais Robert Mugabe aliweza kubadilisha baraza lake la mawaziri, akaweza kuingiza watu sita kuchukua nafasi sita kama mawaziri nchini humo.
Baada ya miaka ya kula chumvi nyingi katika nyadhifa za uongozi, Rais Robert Mugabe alichukua tena hatua nyingine iliyowakeketa maini upinzani. Mugabe mwenye umri wa miaka 93 aliapa kujitosa tena katika kinyang'anyiro cha urais. Kikuu zaidi ni kule kumshusha ngazi makamu wake wa rais Emmerson Mnangagwa, kando na kufanya mabadiliko makubwa kwenye baraza la mawaziri. Wadadisi wa masuala ya siasa wamedai kwamba Mnangagwa alikuwa tishio kwa kumezea mate kiti cha bosi wake. Robert Mugabe akashauriwa kumvua mbeleko huyu bwana anayetishia kumpokonya ubosi wa nchi. Na si hayo tu, mkewe Mugabe, Grace Mugabe, pia ametajwa sana kutokana na vuguvugu lake la kisiasa, huku wadau wa karibu wa Mugabe wakimuona kuwa na tajriba maalum. Huku Rais Mugabe akiwa na maazimio ya kurejea debeni kwa tikiti ya ZANU PF, itakuwa jukumu la wananchi wa Zimbabwe kutathmini hatua.
Tuelekee Kigali, Rwanda, ambapo ule mfumo wa kisasa ambayo ni teknolojia ya kulipa nauli kupitia kadi imeanza kutekelezwa jinsi serikali ilivyonakili miezi mitatu au minne iliyopita. Kufikia sasa zaidi ya kadi milioni 1.1 zimeanza kufanya kazi huku wenyeji wakiushabikia mfumo huo. Lofty Matambo na maelezo.
Ishara hii inayoonekana kuwa ndogo machoni mwako mtazamaji ni dhihirisho la mabadiliko na maendeleo makubwa ya kiteknolojia jijini Kigali, Rwanda. Gusa ulipe ndo mfumo mpya wa kulipia nauli ya basi za jijini kwa kutumia kadi. Tangu mwanzo wa mwezi Oktoba, bila mfumo huu hulioni jiji.
Mapato yetu yameongezeka tangu huu mfumo kuanza.
Our yields have increased, our revenues are up.
Haikuwa rahisi kuanza, maana watu hawakuwa wanaelewa mfumo huu, na pia kwa sababu ya mazoea ya awali, na unajua kubadilisha watu sio rahisi.
It wasn't easy at the start because people didn't understand, given what people were used to. And changing people's habits isn't easy.
Kadi moja inagharimu kiasi cha fedha juu kidogo ya $1 na mzunguko mmoja wa basi unagharimu senti 30. Kwa sasa serikali inaweza kudhibiti ukusanyaji ushuru na kuzuia ukwepaji ulipa nauli.
Kabla ya hizi kadi kulikuwa na shida ya abiria kulipa. Walijaribu kukwepa, lakini sasa ni kugusa tu, mambo yanakuwa nywee, amna kubishana tena.
Watengenezaji wa kadi na wavumbuzi wa mfumo huu wanasema kuwa asilimia 30 ya mapato yaliyokuwa yakipotelea gizani tayari yameokolewa. Hisi haki kabisa. Mimi nimetoka kijijini, nimekuja mjini na naambiwa tu ninunue kadi. Sijui kadi ni ya nini na ni kwa nini. Mambo hata sijui yanatoka wapi haya. Wasafiri na wafanyabiashara wengi tayari wameukumbatia mfumo huu. Kadi hii ambayo huongezwa fulusi kila salio liishapo ni uzao wa kampuni hii ya hapa Rwanda na ni ishara ya hatua kubwa ya maendeleo ya nchi hii itajwayo kuwa safi zaidi barani Afrika, nchi ambayo inafanya kila iwezalo kuupa buriani uchumi wa keshi.
Contributing to our country's goal of having a cash-light economy and having all transactions being done electronically.
Kampuni ya AC Group pia imekita mizizi yake nchini Cameroon, lengo likiwa ni kupanua mbawa zake katika bara zima la Afrika na kubadili uchumi uwe wa kileo. Nchini Kenya, mfumo wa malipo kwa kutumia kadi ulizinduliwa miaka miwili iliyopita. Hata hivyo, inaonekana kuwa utekelezaji haukuimarishwa vilivyo, na hivyo abiria na wenye magari wakarudia mfumo waliouzoea wa keshi mkononi. Chambilecho, mazoea yana tabu. Lofty Matambo, KTN News, Afrika Mashariki.
Na tuje kwa majirani wetu hapa Tanzania ambapo kilimo ambacho hakiwezi kutumia udongo kwa kimombo kinafahamika kama hydroponics Ni wengi ambao katika ukanda huu wa Afrika Mashariki hawakifahamu, lakini yupo mkulima mmoja katika taifa la Tanzania ambaye anakula mengi na kufanya mengi kuhusiana na kilimo hichi. Rajab Hassan kutoka Dar es Salaam alikutana naye na kutuandalia taarifa hiyo kwa kina.
Ingehitajika mraba wa kipande cha ardhi cha ekari kadhaa kustawisha kiwango kama hiki cha mboga. Lakini kilimo bila udongo, teknolojia ngeni hapa nchini Tanzania inafanya kilimo cha mboga kupata sura mpya kabisa.
Kilimo hiki ni kilimo ambacho tunalima bila kutumia udongo. Kwa kitaalamu unaitwa hydroponic. Ni kwamba tunapanda mbegu kwenye nursery kwa kutumia sandpit. Sandpit ni aina ya makumbi ya nazi yamesagwa, yamewekwa nini mbolea. Zikitoka kwenye nursery kwa muda wa siku 15 kule zinakuja kwenye hizi pipe. Hizi pipe hapa sasa ni maji tu ambayo yanapita. Maji ambayo tumeweka mbolea, lakini hiyo mbolea imeshayeyuka kwenye maji. Kwa hiyo maji yanapita hapa kwenye hizi pipe. Na hapa kwenye pipes kuna stage mbili. Kuna stage ya primary na kuna stage ya secondary. Stage ya primary zikitoka kule kwenye nursery zinakuja pale kwenye matundu madogo ambako zinakaa kwa sababu zinakuwa bado kidogo sio kubwa. Zikitoka pale baada ya siku 10 ndo zinahamia kwenye stage ya secondary. Lakini huku kote kwenye hizi pipes hakuna udongo, ni maji ambayo yana mbolea ndio yanapita kwenye hizi pipes, yanarudi tena kwenye masim tank, yanakaa, baada ya muda yanapita tena hivyo hivyo kwa muda wa siku 35 mpaka 40 zinakaa kwenye hizi pipes kabla ya kuziuza.
Mwami Mlangwa anakuwa mwanamke shujaa anayetambulisha aina hii ya kilimo kisicho maarufu nchini.
Kusema kweli Tanzania kulikuwa hakuna fursa kama hii. Lakini fursa kama hii imekuja baada ya kuona kwamba kuna umuhimu wa kuwa na kilimo cha tofauti kuliko kilimo ambacho tulikuwa tumekizoea cha wazee wetu na watu wengine, kwamba mtu unalima shamba sehemu kubwa, unatifua udongo, unakata magugu, lakini kipato unachokipata pale ni kidogo. Lakini kwa kutegemea kilimo kama hichi, una sehemu ndogo tu, lakini mazao unayapata ni mengi, yote yana rutuba na yote yanakuwa, kwa sababu kila kitu kiko ndani, kila kitu wewe mwenyewe una control, kuanzia hali ya hewa ya ndani kwenye greenhouse, hali ya hewa ya maji, chakula, kila kitu. Kwa hiyo hiyo ndio fursa ambayo niliona kwamba Tanzania hatuna, basi na sisi hapa tuanze kuifanya. Kwa hiyo soko kubwa la mboga zangu ziko kwenye supermarket zote za hapa Dar es Salaam kubwa, kwenye mahoteli hapa Dar es Salaam baadhi, na kwenye migahawa ya hapa Dar es Salaam. Lakini tunashukuru sasa hivi Watanzania vile vile wanaelewa mambo ya afya na wanajali afya zao. Kwa hiyo Watanzania wengi sasa hivi hata kwenye supermarket ndio wanaonunua hizi mboga.
Kilimo hiki kinafanywa hata mjini pasipo na ardhi ya kutosha, lakini kwa sasa gharama yake ni ghali mno.
Changamoto kubwa kwenye kilimo hichi kwa kweli kwa sasa ni pembejeo zake ambazo watu wanaona kama vile ni kitu ambacho hakiwezekani na ni ghali kununua. Maanake haya mapipes ni mapaipu ya kawaida ya maji ambayo tumetoboa matundu. Kwa hiyo mapaipu haya yanauzwa bei kubwa, kwa sababu mtu ukienda kununua hizo pipes anahisi kama vile unaenda kutengeneza kujengea nyumba, hajui kama hii ni moja ya pembejeo ya kilimo. Kitu kingine hizi greenhouses. Greenhouses ni bei kupita kiasi.
Kila siku Mwami hupeleka mboga sokoni. Soko lake ni maalum hasa katika hoteli kubwa na migahawa ya kigeni. Mipango yake ni kuwa na shamba kubwa litakalohudumia Afrika Mashariki na kuajiri vijana wengi zaidi. Rajabu Hassan, KTN News, Dar es Salaam.
Tuelekee Somalia sasa ambapo wanajeshi chini ya muungano au mwavuli wa AMISOM waliweza kutoa baadhi ya vifaa vinakavyotumika katika mojawapo ya vituo vya polisi katika maeneo ya Somalia. Vifaa hivyo vitaenda kuboresha usalama hasa katika vituo vya polisi. Eneo la Somalia kwa ujumla limeendelea kukumbwa na atiati na hali ya sintofahamu kuhusiana na wanamgambo wa Al-Shabaab ambao wamekuwa wakishambulia baadhi ya maeneo hasa katikati mwa mji wa Mogadishu.
It's already charging because we're in the sun side. And when the weather is not friendly, we can use electricity, plug it in. 24/7. And one of the key areas where we also need light are cells, where we keep inmates.
That we got a few items that will support and enhance their capacity to deliver their services better.
Today we have been able to provide one desktop computer. We are able to support them with a printer, which serves as also a copier. We have solar lamps, we have filing cabinets, we have stationery, which they can use to support the policing activities. One thing I must say is that AMISOM remains committed in fulfilling this mandate.
Na tuelekee Juba, Sudan Kusini, taifa changa lakini linaheshimika hasa katika masuala ya biashara ya mafuta. Na wiki hii basi waliweza kuandaa kongamano lililoleta pamoja kampuni au makampuni ambayo yanahusika na biashara ya mafuta duniani, lakini mengi ya makampuni ambayo yanahitajika hayakuweza kujumuika na wenzao katika kongamano hilo.
Sudan Kusini iliwapokea viongozi mbalimbali kwenye kongamano la kwanza la nishati na miundombinu nchini humo. Kongamano hilo, South Sudan Oil and Power, liliandaliwa mjini Juba na kuidhinishwa na serikali ya muungano tarehe 11 na 12 mwezi Oktoba.
This conference presents to us is a very good opportunity in terms of growth in the future. The last international conference that was held here was held back in 2013, 2 weeks before the crisis. This is the only international conference to happen, and specifically so because it's related to oil and gas.
Washikadau mbalimbali, weledi wa sekta ya viwanda pamoja na viongozi serikalini walijumuika ili kujadili uwekezaji katika nishati na miundombinu Sudan Kusini. Rais wa nchi hiyo Salva Kiir Mayardit alihutubia waliohudhuria pamoja na mawaziri kutoka mataifa mengine barani Afrika.
The last couple of months, we've seen the government reinforce security to ensure that the oil fields are operational again. Now, by bringing in the oil and gas conference here, it gives the opportunity for operators who are not in the market, right, to get to hear from the government the commitments that they're making to ensure that further exploration and operations can resume back.
Kongamano hili lilitathmini hali ya usalama, teknolojia na miundo msingi inayohitajika ili kukuza sekta ya mafuta. Vilevile waliohudhuria walijadili mtaji unaohitajika kujenga viwanda. Madhumuni mengine yakiwa jinsi miundombinu mbalimbali kama vile barabara, mawasiliano na nguvu za umeme ya Sudan Kusini yatakavyonufaisha mataifa mengine barani Afrika.
95% of the government budget is financed by oil revenues. Now, a small dip in that affects operations, especially around civil servants, infrastructure investments, and that multiplier effect of the supply chain that comes through the oil industry.
Kampuni za Kenya vilevile hazikuachwa nyuma, ikiwemo kampuni ya bima ya UAP tawi la Sudan Kusini inayoimezea mate sekta ya mafuta ambayo hushikilia asilimia kubwa ya uchumi wa taifa hilo.
We believe our business model is grounded on long-term returns. We're not here to make short-term returns. And that speaks to the type of investments we actually do. You wouldn't construct a 15-story tower anywhere and just walk away after 2 years. You take a long-term view. Yes, there might be a downturn, but it's going to recover.
Kwa miaka minne taifa hili changa zaidi barani Afrika lilisheheni katika vyombo vya habari kote ulimwenguni kutokana na ukosefu wa amani ulioshuhudiwa. Lakini kongamano hili linanuia kuhakikishia wawekezaji kuwa hali ni tulivu na wasiwe na shaka ya kuwekeza Sudan Kusini. George Maringa, Afrika Mashariki, KTN News.
Na wakati Kenya wakiendelea na maandamano licha ya agizo la serikali ya Kenya, nchini Togo mambo ni sawia, ambapo kiongozi wa upinzani ameweza kukaidi amri ya serikali kutokana na yale maandamano ambayo serikali ya Togo ilisema kwamba hayapaswi kuwa katikati mwa wiki. Kwa mengi zaidi, Martin Kosgei na taarifa hiyo kutoka Togo.
Serikali ya Togo imetangaza rasmi kupiga marufuku maandamano nchini humo. Wapinzani wanaishutumu serikali ya Togo wakitaka mapinduzi ya katiba. Ilani hiyo ilitangazwa na waziri wa usalama wa ndani, huku waandamanaji wakipewa nafasi kuandamana wikendi ikiwa Jumamosi na Jumapili tu. Ingawa upinzani umepuzilia mbali ilani hiyo, wamedai kuendelea na maandamano kila siku wakipeleka lawama zao katika afisi kuu ya Jumuiya ya Kiuchumi Magharibi mwa Afrika ECOWAS uliopo mji mkuu wa Lome.
Waandamanaji wanataka baadhi ya vipenge vya katiba kurekebishwa, hasa muhula wa rais unaoshikiliwa na Rais Faure Gnassingbe tangu mwaka 2005 na aliurithi kutoka babake aliongozwa kwa zaidi ya miaka 38. Serikali ya Togo imelazimika pia kutoa onyo kwa waandamanaji huku hali ya uchumi ikiendelea kudorora kwa kiasi kikubwa. Martin Kosgei, Afrika Mashariki, KTN News.
Naam, kwa taarifa yake Martin Kosgei, mtazamaji, ndipo tunakamilisha awamu ya kwanza ya kipindi Afrika Mashariki papo hapa KTN News. Nikirudi ni awamu ya pili ambapo tutakuwa tunashirikisha.